Salamu salamu, Bwana asifiwe ndugu zangu katika Kristo. Natumai mtakuwa mnaendelea vizuri nyote popote mlipo. Nina furaha sana ya kuongea pamoja nanyi na kuona mnaipenda kazi ya Mungu na ipo roho ya kuelewa ambayo Mungu ameweka ndani yenu, kwa sababu ni wana wa nuru. Hivyo mnapokutana na nuru mnaonyesha asili yenu. Ni sawasawa na mafuta ama petroli. Petroli asili yake ni kuwaka. Ukiikutanisha na moto mdogo tu ina define asili yake ya kulipuka na kuwaka. Ndivyo ilivyo wana wa nuru wanapokutana na kweli, asili yao inaonekana na kudhihirika. Nataka tuzungumze kidogo leo kuhusiana na mada ambayo nitaizungumza kwa ufupi mno, kwa sababu nipo katika pirika zangu na ndiyo muda sahihi Injili inatupasa tutangaze popote ambapo tulipo. Nilikuwa nataka kuzungumzia swala la Uislamu tena na Wakristo. Nitazungumza hili swala sana. Mafundisho ya Waislamu mengi, mmojawapo ni ya kutukana Ukristo. Sasa hayo mambo tumekuwa tukiyafumbia macho na kuyavumilia muda mrefu, lakini muda ndio huu sasa kuanza kutaja ama kufunua maovu ya wengine, kwa sababu pale ambapo mtu asiyekuwa na nguvu anapokuja kukuchokoza, kukupiga, alafu ukamwacha au labda ukafumba masikio ujiondokee zako, haina maana kwamba wewe huna nguvu, bali unajiepusha tu, hautaki kuingia kwenye lawama. Kunakuwa na kuepusha mizozano ya hapa na pale, kwa sababu maandiko anasema katika kitabu cha Zaburi kwamba heri yule mtu asiyeketi barazani pa watu wenye mizaha. Sasa mizaha ya namna ile mpaka inafikia hatua mnapigana, mnaumizana, watu hawataki vitu kama hivyo. Sasa bahati nzuri ni kwamba sasa hivi kila kitu kinakuja kwa wakati maalum, mitandao inakuwepo, kwa hiyo tunaweza kuwasiliana ama kuongea, kufikisha ujumbe bila kufikiana. Mifumo yote hii ya teknolojia inaanzishwa na Mungu. Wakristo na Waislamu sio ndugu na hawatakuja kuwa ndugu hata siku moja. Kwa sababu gani? Ukristo na Uislamu ni sawasawa na zimu na mbinguni, ni sawasawa na mabaya na mazuri, ni sawa na uongo na kweli. Ndiyo hivyo ilivyo, sio ni sawa. Nilikuwa natumia ni mifano kukamilisha ninachokiongea. Ndivyo ilivyo. Uislamu na Ukristo ni sawa na nuru na giza, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Muislamu na Mkristo hawako sawa. Hawako sawa kwa sababu gani? Hizi hoja za namna hii tumekutana nazo sana na watu wengi wanakutana nazo sana, hususa zaidi ni wale Wakristo wadogo ambao hawajawa na elimu ya ndani sana. Huwaga wanahisi kuwa labda Mungu ambao Waislamu wanamwabudu na Wakristo ni mmoja, ila tu kunakuwa misunderstanding, hawaelewani hawa watu. Lakini nataka nikwambie misunderstanding hii inatokana ni kwa sababu aliyewatuma hawa watu sio mmoja. Kwa hiyo Mungu wa Wakristo sio sawa na Mungu wa Waislamu, kwa sababu Mungu wa Waislamu ana mipaka katika kila jambo lake. Ni kwamba kuna mambo ambayo anaweza kuyafanya na mambo mengine ambayo hawezi kuyafanya. Binadamu amewekewa mipaka katika kila jambo. Anaweza kufanya jambo fulani, lingine hawezi kulifanya. Anaweza kucheza karakta fulani, karakta nyingine hawezi kufanya. Ila Mungu muweza wa yote ana mipaka katika jambo lote. Sio maskini, anaweza kujifanya maskini. Sio mtu, anaweza kujifanya mtu. Sio moto, anaweza kujifanya. Anaweza kujifanya chochote kile. Ni Mungu ambaye hashikiki katika lolote lile. Unaona, anaweza kuwa mwanajeshi, yani anaweza kuwa lolote lile, lakini Mungu wa Waislamu ana mipaka, hawezi kujifanya mwanadamu. Hicho ni kipengele kigumu sana kwake, kitu ambacho hata shetani anaweza kucheza hiyo karakta, lakini yeye hawezi. Shetani anaweza kujigeuza mwanadamu na akadanganya mtu ambaye anakusudia kumdanganya, kitu ambacho Mungu wa Kiislamu hawezi. Kwa hiyo haya mambo lazima tuwaambie watu wafahamu kwamba Uislamu na Ukristo ni vitu viwili tofauti tofauti sana, kwa sababu kuna aina mbili ya undugu. Kuna undugu wa kuzaliwa na undugu katika imani. Kwa hiyo undugu wa kuzaliwa ambao unaitwa undugu wa damu una umuhimu wake katika mwili. Pia kuna undugu ambao ni wa kiroho. Huo ndio undugu ambao unaweza kumfanya mtu kuenda ama kuelekea mahali ambapo sahihi na ni salama na kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya, ikiwa wote ambao ni ndugu wenye roho wanafanya mambo yanayofanana. Unaona, undugu wa kiroho ni undugu ambao uko tofauti na undugu wa nini, wa damu. Unaelewa?
Huo undugu wa damu haufanani na undugu wa kiroho. Mtu mnaweza mkazaliwa tumbo moja, lakini msiwe ndugu wa kiroho. Mmezaliwa tumbo moja, ni ndugu wa damu, lakini msiwe ndugu wa nini? Wa kiroho. Na ndio maana popote ambapo Yesu alikuwa akizungumza habari zake, alikuwa anatumia neno ndugu. Lile neno ndugu aliyokuwa akitumia sio ndugu wa damu, hapana, ni ndugu wa imani, ndugu waliozaliwa kupitia nini? Kupitia neno. Undugu upo aina nyingi sana, lakini mimi sitazungumzia hizo aina nyingi sana. Kuna majirani pia nao wanaoitana ndugu, kuna marafiki pia nao wanaoitana ndugu, sitazungumzia huko, lakini mimi nazungumzia undugu ambao ni wa kiimani. Huo ndio undugu wa kweli. Kwa hiyo Waislamu kwa upande wa imani sio ndugu zetu. Wanaweza wakawa ndugu zetu kimwili, lakini wasiwe ndugu zetu kiroho, na hawawezi kuwa ndugu zetu kiroho kwa sababu sisi na wao tunaamini mambo mawili tofauti. Unaelewa? Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, maandiko yanasema kwamba baba zetu walinywea katika mwamba ambao uitwao Kristo. Ina maana baba zetu wa kiimani walinywea katika mwamba uitwao Kristo na wakabatizwa katika wingu na katika bahari ili wote wawe wa Musa. Sasa kuna kitu kidogo ambacho tunapaswa kuzungumza hapa. Kuna sehemu ambapo Muhammad anasema kwamba eti yeye ni mfuasi namba moja wa Yesu. Sasa utakuwaje mfuasi namba moja wa mtu alafu upinge mafundisho yake? Utakuwaje mfuasi namba moja wa mtu alafu upinge vitu vyake na umesema ni mfuasi unamfuata? Maanake ni kwamba wewe ukiwa mfuasi wake unapaswa kufuata kile ambacho yeye anakuambia ama anakuamrisha. Ndiyo maana sahihi ya mfuasi. Hautakuwa mfuasi wa mtu alafu usifuate kile anachokuamrisha, utakuwa ni mpingaji wake. Kwa hiyo kama wewe Muhammad utasema kuwa wewe ni mfuasi namba moja wa Kristo, je, ulibatizwa kwa sababu umekuja baada ya Kristo? Sasa kama wewe ni mfuasi namba moja, unafuata yale ambayo Kristo aliacha kama misingi. Tunaona mitume wake, manabii wake wote walibatizwa. Wote nao wakatumwa, wakapewa amri na Kristo ya kubatiza. We Muhammad ulibatiza nani? Au msikitini kule wanabatiza? Ni mambo ambayo changanueni akili hawa watu wasiwachezee akili. Muhammad alimbatiza nani au alibatizwa na nani? Kwa sababu alikuja baada ya Kristo kuondoka, ndo yeye akaja. Alimbatiza nani? Alibatizwa na nani? Unaona, anatembea katika shauri gani? Je, ana Roho Mtakatifu? Hana Roho Mtakatifu, yeye ana majini. Kristo alifukuza majini? Hakuwafukuza, kwa sababu majini ni mapepo. Mapepo ambao wanaweza kummiliki binadamu asiyekuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo natoa kwa ufupi, lakini ninayo mengi ya kuexpose juu ya hawa watu. Lazima tuwafunue macho watu wa Mungu watambue hii kweli. Na mimi ninawashukuru ndugu zangu popote mlipo, endeleeni kusubscribe channel hii ili watu wafikiwe na ujumbe kama huu, kwa sababu ni muda sahihi wa kuwaambia watu. Ni bora, Yesu anasema ni bora tukaacha mama, baba ama watoto kwa ajili ya jina lake. Atatupatia vyote hapa na ufalme wa milele hatutaukosa, kwa sababu tunaweza tukawa ndugu wa kuzaliwa na mtu lakini tusiwe ndugu wa kiroho. Sasa sitamhofia kumwambia habari hii kwa sababu ni ndugu wa kuzaliwa. Ni bora nikamwambia, wenda labda ujumbe huu utamsaidia na kumtoa kule kumleta huku kama ni mwana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe katika hilo. Na kupendeni sana nyote popote mlipo, msisahau kusubscribe, kushare na kulike ili wengine wafikiwe na ujumbe huu.